Yes, mimi naitwa Kasmalu, niko na mchungaji Hananja nyumbani kwake na maneno mawili matatu maybe ya kuzungumza naye, huenda akakufunza jambo fulani ama ukaelewa vizuri hilo jambo. Mchungaji Hananja niko naye hapa, Rich Millionaire. Ushawahi kuona mchungaji ambaye anapenda umuite jina ambalo unajisikia as long as huvunji heshima na huvuki mipaka? Mchungaji Hananja, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Kwema.
Ah, kwema.
Napenda kuitaja jina lako la Rich Millionaire,
Sio milionea, bilionea.
Rich Billionaire.
Si bilionea. Hilo jina lenyewe tajiri, Richard. Ni rich. Na sisemi kwamba mimi tajiri nalinga kwa ajili ya fedha, hapana. Mimi utajiri wa afya na akili. Ni utajiri tosha tu. Watu wanazo fedha akiwa wamelala hospitali. Wako ICU juu. Kwa hiyo afya ukiwa nayo ndio utajiri mkubwa juu.
Niambie kuhusu kuwa mchungaji na kuwa karibu na mitandao ya kijamii kama ambavyo wewe huwa unafanya. Una comment kwa watu kwenye peji za watu maarufu, pengine hata watu wa kawaida, endapo akifanya kitu kikawa kimekufurahisha wewe, watu wanasema maybe uchungaji wa kisasa huo unakuwa ama inakuwaje?
Dunia imebadilika. Mitandao ya kijamii ni sehemu ya maisha. Ukikimbia mitandao ya kijamii, hata simu ulionayo ni mtandao wa kijamii. Kwa wakati mwingine sio watu hawaelewi tu, lakini utungaji na mitandao ya kijamii hakuna vitu tofauti ujue. Dunia imebadilika, tunafanya huduma katika hatua nyingine sasa duniani. Ukiwa kwenye nyumba yako ya ibada unaonekana wale wale, kwenye mitandao ya kijamii unaonekana watu wengi, na tunahitaji kuwafikia watu wengi kwenye huduma. Kwa hiyo watu wengine wanakuwa na hofu juu ya mitandao ya kijamii, wanakuona kama mchungaji ambaye unajua kama wa kisasa. Na ndivyo dunia inavyokwenda, vijana utawapata kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tabu kama mitandao ya kijamii inatumika vizuri kwa ajili ya kuleta maendeleo, kwa ajili ya kupandikiza elimu na maarifa, haina ubaya. Hata simu wakati mwingine haina ubaya. Unaitumiaje? Shida sio simu, wewe unaitumia, unatumia vipi? Una elimu juu ya simu? Una elimu juu ya mitandao ya kijamii? Watu wametajirika kwa ajili ya mitandao ya kijamii. Watu wamepata elimu, watu wamepona, watu wamejua mambo mbalimbali. Zamani tulikuwa hatujui mambo ya ukatili wa ubakaji nini, tulikuwa tunaona kama hayapo. Lakini mitandao ya kijamii imefichua mambo hayo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni hofu tu ya watu ujue. Wakati mwingine mtu unaogopa kwa ajili ya maisha yako pia. Maisha yako hayaeleweki, ndio maana unaogopa. Lakini kama huna tatizo, kwani kuna hofu ya nini? Lazima tuzungumze na watu kwenye mitandao ya kijamii. Japokuwa kuna watu wana hofu sana. Mchungaji wa kwenye mitandao, mchungaji, lakini wanavyo vyombo vya habari pia na wao. Unakuta kila kanisa leo hii wana mtandao wa kijamii. Lakini ukizungumza sasa wewe katika mitandao ya kijamii ya watu binafsi unaonekana kama wewe mchungaji wa mitandao. Lakini mimi nimestaafu mwenyewe ndugu mtangazaji. Nilipostaafu nikatengeneza lengo. Lengo langu kuwafikia watu wengi. Lengo linakuwa na mpango. Mpango wangu ni mtandao wa kijamii. Nitawafikiaje watu wengi? Nitapiga tarumbeta. Nirudi kwenye mitandao ya kijamii. Haina shida. Na watu wanapata ajira huko, watu wananufaika, watu wanapata elimu. Sioni kama tabu kama inatumiwa vizuri. Na mtu mmoja kama ameutumia vizuri vibaya mtandao wa kijamii, hatuwezi kujumlisha watu wote. Shida ni kujumlisha watu wote kwa kosa la mtu mmoja. Kwa mimi hamna shida. Mambo yamekwenda kisasa na bado vitakuja vitu vingi vya kisasa. Wakati mwingine hatutakwenda tena ibadani kama wenzetu nchi zilizoendelea. Mtu anaangalia kwenye television anatuma sadaka yake imeisha. Kuliko kusumbuana, mmebanana ibadani, mwisho mpate corona, mkoholeane TB, watu wanakimbia hiyo sasa. Tutafika huko ndugu yangu. Bado dunia inabadilika hii. Sawa.
Jana Baba Levo aliweza kutoa kionjo cha nyimbo yake.
Vijana ni wabunifu. Unaona mtu usimchukie mtu, ukimwona mtu ana kitu tumia huyo mtu usonge mbele kwenye maisha. Baba Levo ni rafiki yangu, namfahamu. Ni kijana nimefanya naye vipindi. Lakini pia ni kijana anayetamani asonge mbele kimaisha. Huwezi kukaa kizembe kizembe, wale ni majasiri wakati mwingine. Wanapambana. Kama mtu ana mapungufu, mapungufu ya kawaida kwa mwanadamu. Mapungufu yanatengenezwa. Namkubali, nakubali yeye, nakubali mambo anayoyafanya. Wakati kuhamasisha jamii, kutia moyo jamii. Nimefanya naye vipindi Wasafi, nimefanya naye vipindi mahali fulani. Na mimi nimefanya naye kipindi nikaona ni watu wenye ndoto ya kusonga mbele kimaisha, ya kufika mbali kimaisha. Lakini haya mambo mengine wanaweka kama rafiki yao tu wakati mwingine kwa ajili ya jina langu. Unaona?
Uwepo wa nyimbo yake mpya inaitwa Amen. Diamond hapa, unaweza kuona Diamond ametumika kama pastor katika hii, anakaa anamwombea Baba Levo.
Baba Levo ndo mtumishi sijui anaombewa hapa. Baba Levo, hii picha haina ukakasi wowote katika dini ya Kikristo kutumika hivi Diamond kwa kama mchungaji na aliyekuwa dini yake sio hivyo, lakini pia mchungaji ambaye ametumika hapa ana dreads, ana nywele. Hii imekaaje?
Kuna watu wanaigiza mambo mengi, hata ile picha ya Yesu tunaiona leo sio Yesu yule. Ujumbe unafikishwa kwa njia yote ile, kufuatana na mtazamo wa mpeleka ujumbe na wapokeaji wake. Wewe unaweza usipokee hiyo, lakini mimi naweza nisipokee. Kuna wengine wanapokea hiyo. Kwa hiyo message inaleta kwa njia yote, kwa kibonzo. Wakati mwingine unasema wewe unahubiri kama nini comedy. Ujumbe unaweza kupelekwa kwa njia yoyote ile, kama wenyewe wanaelewana na hawajatengeneza matusi, kama hakuna kashfa juu ya Ukristo, hakuna shida. Mbona maigizo yanafanyika wakati wa Christmas, wanamtundika mtu pale juu wakati wa Pasaka, wanafikiri Yesu, kumbe sio Yesu. Mwafrika mweusi, pua fupi, na watu wanapata message. Nafikiri hakuna tabu kama ujumbe hauna matusi, unaletwa kwa njia ya vielelezo. Kwa sababu hata hii picha wanasema huyu Yesu sio huyo. Wameokoteza mtu amebandika pale anafanana na Yesu. Nani alikuwa na kamera miaka ile? Nani alikuwa ametengeneza picha? Kwa hiyo tunaamini yule tunavyoona picha. Hata watoto wetu wanaamini huyu ndio Yesu. Kwa hiyo vielelezo wakati mwingine kama havileti matusi, havileti shida, havina ubaya ujue. Lakini unawapelekea wakina nani? Message unampelekea nani? Kuna makundi yao wanaweza wakapokea zaidi ujue. Leo utakuta ibadani watu wanarukaruka, wazee hawapendi ujue. Lakini vijana wanafurahi. Ndio rika lao, ndio mazingira yao. Kwa hiyo mimi nafikiri kama ujumbe hauna kashfa, hauna matusi, imechorwa hiyo kama kielelezo, kuchora kama kuonyesha kuna ujumbe fulani unaletwa, hamna shida.
Baba yetu uliye mbinguni, amen, utukuzwe. Ametumia ni verse ambayo inatumika sana kwenye ibada. Baba yetu alikuwa mbinguni, tumtukuze. Jina lako litukuzwe, amen. Limekaa katika nyimbo, lakini tena nyimbo ya Bongo Flava. Hii verse haileti shida kwa sababu ni neno ambalo tunalitumia sisi kama waumini kwenye ibada zetu.
Hakuna mtu anayemiliki hiyo sala, kwamba kuna mtu ana hatimiliki, mtu yote anaweza akaitumia. Hakuna mtu kwamba hii isemwe na watu fulani. Hiyo wanafunzi walimwambia Yesu. Wanafunzi wa Mafarisayo wanafunga, tufundishe na sisi kusali, wanafunzi wa Yesu. Ndio akamwambia semeni baba yetu uliye mbinguni. Tafsiri ya baba yetu uliye mbinguni, una ushirikiano na huyo unayemuomba ni baba yako. Ukiwa baba yako mtu unapokea kila kitu ambacho unahitaji wakati mwingine, na unadeka na una hakika ya kupata. Kwa hiyo wakati mwingine wanaoingiza kwenye nyimbo zao hizo, wenyewe wameamua kufanya hivyo. Mimi siwezi kusema acheni. Pia hiyo ni dalili kwamba wanamhitaji Mungu hatua kwa hatua. Ukiona mtu anaonja mchuzi wa kenge, anaonja mchuzi wa kobe, ujue atamla siku moja. Hiyo ni safari, wala hatuwezi kuwakataza. Hatuna hati miliki ya kukataza watu kutumia maneno ya kibiblia. Biblia ni ya wote, sio ya Wakristo. Mara nyingi nawaambia hivi watu hawaelewi. Wanafikiri Biblia ni Wakristo. Maana yake Biblia ni Mungu. Mungu sio wa Wakristo tu, wa watu wote. Liye ni neno la Mungu. Ni kama vile mtu ameandika kitabu. Kitabu kinasomwa na watu wote. Huwezi kukataza wasome watu wa namna fulani. No, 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 labda kama kitabu kina maadili hayaeleweki, lakini kama kina maadili mema kinasomwa na mtu yote. Kwa hiyo Biblia ni kitabu kinachoelekeza watu kwenda mbinguni, kinasomwa na mtu yoyote, iwe kwa dhihaka, iwe kwa kweli. Na Biblia imeruhusu injili itahubiriwa iwe kwa dhihaka, iwe kwa kweli. Anaandika Paulo, injili itahubiriwa kwa njia yoyote ile, iwe kwa dhihaka, iwe kwa kweli. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukataza watu je kutumia injili, kutumia kitabu cha neno la Mungu, kutumia maneno ya Mungu. Hatuwezi kukataza. Hakuna mtu mwenye hati miliki juu ya injili.
Bongo Trendy TV.